Attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Mambo vipi ndugu yangu?
Poa sana mzazi.
Chukua hii fursa kujitambulisha, unakuita nani?
Okay, poa, mimi naitwa Triple S. Mimi ni msanii kutoka Migori. Anafanya ngoma za kizazi kipya.
Okay.
Yes.
Habari ya Migori.
Salama sana, tuko tu.
Sifa za Migori ni gani?
Sifa za Migori. Okay, moja, naweza kupea tatu tu ama nikupee zote?
Nipe kama mbili ama tatu tu pia sawa.
Haya.
Ehe.
Moja kwanza pale tunachimba migodi.
Migodi gani? Dhahabu.
Dhahabu. Dhahabu ni gold.
Yeah. Kwani hujui tofauti ya dhahabu na gold?
Gold sasa. Sasa unajua Kiswahili mwanangu.
Ehe.
Haya. La pili kuwa tunafanya kilimo.
Okay. Cha nini mnakuza?
Pale tunakuza nini kama viazi vitamu zinapatikana huko hivyo. Tuko na miwa pia kwa wingi sana.
Okay.
Yeah.
Wewe ulijihusisha na nini ulipokuwa una grow up? Ulikuwa unajihusisha na shughuli gani nyumbani kusaidia?
Nyumbani kusaidia nilikuwa nachunga ng'ombe. Naweza enda shamba pia nilime hivi.
Aha.
Nikakulia kulia hivyo hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Sasa wape taarifa kwa ufupi kwanza, muktasari, waambie kitu gani ambacho mafans wanafaa kutarajia kwako kutoka kwa wewe. Wasifu wako ni gani? Unafahamika kwa kitu gani?
Okay, poa mafans wangu wote mimi naweza waambia leo mtarajie kitu kipya. Kuna ngoma yangu mpya nimedondosha jana inaitwa Biblical. Nimefanya kwa Batos Music Entertainment na video nikafanya na Trey Jewels.
Okay.
Ni ngoma nyingine kali sana ndio nimekuja kudrop leo pia.
What's your story?
My story, okay, kwa ufupi mi ni msanii.
Kwa ufupi.
Okay, nilizaliwa Mombasa kwanza. Then ndio baadaye tukakuja tukahamia Migori. Baada tukakuja kuhamia Migori ndio sasa nikakulia pale hivyo. Nikasomea pale hivyo chekechea. Nikaendaenda hivyo hadi kidato.
What happened to you? That's what I want to know. Nini ilikutokea katika maisha yako ambayo leo tutakuwa tunazungumza baadaye?
Okay, so what happened to me ni kuna video yangu fulani nilikuwa naenda kufanya, ilikuwa mnamo 2014. Nilikuwa naenda kuifanya Narok. Then all of a sudden kuna venye ingefaa script nilikuwa nasema lazima nikuwe na do mingi na sikuwa na hizo hela. So what I did is nilichukua 1000 note nikaenda nika photocopy. Then ikatoka mingi ikakuwa kitu kama 200,000 hivi. So nilikuwa nataka ni act nayo kwa scene, then after acting nayo kwa scene niende nizichome tu. But all of a sudden kumbe sikuwa nimefollow procedure. Unajua hii Kenya pia kumbe kuna zile procedure lazima ufollow. I thought it was just something unaweza fanya tu venye unataka hivyo na so long as hauwezi haribu uchumi ya Kenya. But katika scene kabla tushoot, ilikuwa scene ya kwanza tulishoot tumemaliza, so tunaenda scene ya pili. So ile katika ile take ya scene ya pili makarao wakaingia.
Na ukashikwa.
Tukashikwa sisi sote.
Nyote mlifungwa ama ni wewe peke yako ulifungwa?
No, mimi ndo nilifungwa kwa sababu mimi nilikubali kubeba hiyo mzigo yote.
Ulikuwa una shoot video yako.
Nilikuwa na shoot video yangu sasa.
Kwenye pilika za kushoot video ukaamua kutumia pesa ukazifotocopy.
Exactly, ndio script ilikuwa nasema hivyo.
Ehe.
So lazima ufollow tu script yenye umeandikiwa na director.
Ehe.
Yeah.
So askari wakaja wakawapata pale mnaendelea na shooting. Naye alikuseti kwa polisi.
Sasa hapo sasa ndio sijaielewa hadi wa leo. Hata sijaijua ni nani. Sina hata kumbukumbu yote sina ni.
Wanasema kwamba mkono wa sheria ni mrefu sana. Ulikuwa na hizo vitu ulifotocopy wapi? Katika eneo gani? Kwa
Naweza kumbuka kweli. Sijui ilikuwa Narok kama ni huku Nairobi, bado sijaelewi kwa sababu unajua hata nilichanganyikiwa vile nilifungwa.
Ehe. Okay.
Ni delete kila kitu kwa memory yangu, yani nikasema sawa, acha niishi maisha yenye nimewekwa sasa niishi.
So askari alipokuja pale wakamata, walikwambiaje?
Ehe.
Walipokupata na pesa, walikuja direct wakwambia toa kile ambacho uko nacho tuoneshe?
Oh, okay, kwa sababu pesa zote zilikuwa kwa sina, hatukuwa tumezificha. Tulikuwa tushaanza hiyo acting. Na director alikuwa na shoot. So katika ile harakati wakaingia. So lakini venye waliingia pia hawakuja na uniform, walikuja kama plain clothes, unaona? Yeah, wakajitambulisha na then wakaanza kuwa hizi pesa zote hizi mko na idhini juu hatuni security hapa hivi. Kumbe inafaa ukishoot na pesa kama zile kama ni genuine unaweka security pia ili usiibiwe.
Naam.
So mimi sikuwa na security, so ndio maana wakajua haziwezi kuwa real. So ndio wakaanza kuzichunguza.
Ehe.
Na hii pia nikafunguka nikamwambia hapana, hizi pesa si real. Nimefanya hivi na hivi kwa sababu mimi nilikuwa najua the truth will set you free when nilifundishwa shuleni. Kumbe the truth will set you free waga apply kwa mambo kama hayo.
Ehe. Aha.
Kikaumana. So
Ulikuwa umepiga colored kabisa?
kala tu kabisa.
Photocopy, yani scanning, uliscan pesa na ukaprint zikiwa na
Niliscan tu hivyo tu.
Zote kila kitu, yani ilikuwa tu poa hadi size hadi yote, nikifunga na bladder iko tu hivyo tu.
Inakaa pesa.
Inakaa do. So ile ambapo hata hiyo video ikiisha aungeza jua kuwa hizi do si real.
Ehe.
Yani kwa mtazamaji angejua oh, ni real.
Okay.
Yeah, then kika happen hivyo tukabebwa sisi sote.
Mhm.
So katika ile harakati mimi nikamwambia hapana, mnafanya vibaya, huyu ni director, hahusiki na jambo hili.
Ehe. Ehe.
Na kama kuna illegal thing niko nazo hapa hivi, nimekubali kubeba mzigo wote.
Ehe. Eh. Mm.
Mimi nitajibu maswali yote.
Mm.
Wakaachilia director na kamera yake na mademu wote ma vixen pia nikawasaidia, nikamwambia haya wacheni hao wasichana pia.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kila kitu hapa hivi ni mimi, twende. Tukaenda
Ehe.
tukaingizwa korokoroni Narok sasa.
Narok sasa. Police station pale.
Police station pale. So nikakaa pale sijui siku mbili siku tatu hivi.
Ehe. Ehe.
Hizo mambo yao wakafanya sijui fingerprints nini.
Mhm.
Baadaye nikapelekwa kotini, nikasomewa kosa langu, nikamwambia sawa, then nikarudishwa tena.
Mhm.
So nikawekwa rumande.
Ehe.
Katika ile rumande nikakaa hapo hivyo, nakaa baada ya wiki mbili narudishwa tena kotini.
Ehe. Ehe.
So katika ile harakati sasa, kwa sababu nilikuwa green, sijaifungwa, sijaienda kwa police station, sijaifanya chochote na maskari, sikujua chochote cha kufanya.
Mhm. Eh. Mhm.
So mimi kufika pale, badala ni argue na nini na yule askari, kwa sababu pale unajua sasa state nilikuwa the complainant.
Mm. Yeah.
Yeah, so nilikuwa na kesi na state sasa.
Na state sasa, na serikali.
Yeah. Ambapo si rahisi kwa sababu unajua serikali pia hauwezi shindana nao.
Ehe. Huwezi shindana nayo.
So obvious tu nilikuwa najua tu hata kama ningefanya nini bado tu ingenishinda.
Ehe.
Then pale katika ile harakati si nikashindwa tu. Then nikafungwa, nikapewa 3 years, wakanipa 3 years in jail. Nikaomba fine, wakaninyima. Magistrate akaniambia offense yangu haifai nipewe fine, kwa sababu nikipewa fine naweza lipa na bado nitaendelea kuhujumu uchumi wa nchi.
What?
Ikabidi nikubali hivyo.
How old were you ulipofungwa?
By the time nilikuwa nafungwa nilikuwa 27.
Kipaji chako cha uimbaji kikakusaliti.
Sasa hapo hivyo.
Ndoto yako kwa msanii kushoot video nzuri ukionyesha kwamba unajigamba una pesa nyingi, ukazifotokopi pesa ikakusaliti.
Kabisa
Ukafungwa miaka 3.
miaka 3.
Ehe.
Na hiyo sasa to make the thing worse, kwa sababu nilienda pale nikafungwa 3 years na nikapata there is something called remission.
Eh. Ehe. Ehe.
Remission is whereby wanatoa a third of the sentence umesentensiwa.
Ehe.
So ilikuwa imeshakuwa imeondolewa.
What?
So mi ile yangu itakuwa naipiga kavu hivyo from day one.
3 good years
1095 days
ndani ya jela.
ndani ya jela. Hiyo kumbuka una simu, kumbuka una pesa, kumbuka utakula kenye kiko pale, sio kenye unataka.
For 3 good years.
Na diet yenyewe
Ehe.
ni githeri, sukuma wiki na maragwe.
Mhm. Ehe.
3 good years
Kidheri, sukuma wiki, asubuhi,
na maragwe. Na tuseme uji, ya, uji asubuhi. Na ni uji.
mkate.
Mkate hakuna. Mkate umekuja raha. Pale ni raha yani.
Ngoja, for 3 years
Sasa achana na mkate. Hata chai yenyewe hata sikuwa najua sura yake. Utaiona wapi? Kama sio kwa TV umeona kwa news.
for 3 good years. Je, ulifungwa wapi?
3 good years Narok.
What?
Nikapigwa tena transfer.
Ehe.
Nikapigwa hapo transfer, nikatoka nikaenda Naivasha.
Ehe.
After 3 months.
Mhm.
Kufika Naivasha hapo sasa ndio yani environment ya jela kuingia tu hivi peke yake una feel tu umeenda kwa dunia nyingine. Yaani ni dunia nyingine mzazi, niseme hivyo. Ni dunia nyingine, sio venye tunaionaga hapa. Lakini watu wengi hawajui.
Hebu tupatie experience ile after nini judge ametoa hukumu pale.
Ehe.
Ulikuwa na expect itaendaje yani? Kesi yako unge expect ingeendaje?
Okay. Kwanza sikuwa na expect nitafungwa. Mimi nilikuwa najua nitawin kwa sababu nilikuwa nasema ukweli wangu.
Ehe. Mhm. Ehe.
Nilikuwa na rely na ile msemo wa the truth will set you free.
Mhm.
But
Not knowing kumbe
in this case truth itakupeleka jela.
sasa nikakuja nikalearn vitu vingi sana pale.
Sasa hivyo vitu ambavyo ulijifunza kwenye jela. DJ Fresh, unataka kuuliza swali?
Hapo hapo kwa kotini.
Kotini.
Ulijitetea?
Nilijitetea.
Mhm. Aje, ulisemaje?
Ya, kwa sababu lazima upewe hiyo time wakwambia toa malilio.
Lazima upewe time ya kujitetea. Ehe.
Malilio yangu ilikuwa mimi kuna bibi na watoto.
Mhm.
Ehe.
Na wewe ni msanii. Ukusema hilo?
Na mimi ni msanii. Na mimi ni msanii ndio, nilisema ukweli pia nikasema mimi ni msanii.
Aha.
Ehe.
Na mimi mwenyewe hizo hela sikuwa nataka kuzitumia vibaya. Nilikuwa nataka kufanya nao video then niende nizichome.
Ehe. Ehe.
Lakini sikutaka kusikizwa.
Hey, hapo alafu sasa hapo after ushamiwa miaka 3 ulifeel aje?
Pale unajua uko pale kwa ile ambao ukiambiwa 3 good years in jail.
Ehe.
Ulifaint?
Hawezi, sasa nitafaini kwa nini?
Ulishtuka ukakubali?
Okay, nishtuka tu kwa sababu unajua saa mawazo pia hayakuwa ile sasa, unajua sasa ndio revise mawazo kwa sasa hapo unajua hata simu yenyewe hata huwezi shika, huwezi piga juu juu, utaambia watu wa nyumbani nini?
Ulikuwa umechanganyikiwa. Aha.
What?
Utaambia marafiki zako nini?